Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya rehema na pendo lako Baba. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku nzuri ya Alhamisi ambayo Baba umetujalia neema ya siku nzuri tena, twende tukautafute uso wako. Mungu wa rehema, ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unayatenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Nami ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutujalia neema ya siku nzuri ya leo. Umetulinda usiku mzima. Imekupendeza Mungu ya kwamba tukaweze kulitumikia kusudi lako jema ambalo Mungu wetu unataka tukalitumikie katika siku njema ya leo. Na sisi tuko tayari Baba kwenda kulitumikia kusudi lako hili, e Bwana. Baba, ninaomba neema yako Mungu iwe pamoja nasi unapoenda kututumia kwa ajili ya utukufu wako, kusema nasi Mungu. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuonyeshe atupasayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, jana nilikugusia kidogo kwa habari ya kufunga na kuomba kunavyoweza kutunyeshea mvua kubwa ya Roho Mtakatifu. Ninataka nikupe siri wewe ambaye unataka kutembea katika neema ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu, ni lazima tukubali kufunga na kuomba. Lazima tukubali kufunga na kuomba, ndipo tutakapokutana na neema ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Mungu amekwisha kuziahidi. Tulijifunza katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Mungu anatabiri kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hii ni moja ya ahadi muhimu sana na kuu katika nyakati zetu ambazo tumetabiriwa kwamba kutakuwa na mvua kubwa ya Roho Mtakatifu juu ya kanisa la Mungu dunia nzima katika nyakati zetu. Na hiki ndicho ambacho Mtume Petro alikisema kwamba hizi ndizo nyakati za mwisho ambazo Mungu anataka kutunyeshea mvua ya Roho wake Mtakatifu. Sasa nilisema kwa mapana kidogo kulinganisha kwamba hiki ambacho nabii Yoeli anakitabiri na kile ambacho Mtume Petro anakisema kwa habari ya siku za mwisho, tukagundua kwamba sisi tuko kwenye nyakati hizo ambazo Biblia inazisema. Na mimi ninataka turudi katika chanzo cha hiki ambacho nabii Yoeli anakitabiri. Kama tukirudi kwenye unabii wa kwanza kabisa wa nabii Yoeli, tunakutana na picha ambayo tunahitaji kuwa makini. Kila kurithi kwa watu wa Mungu kunaathiriwa na unabii huu. Kunaathiriwa na unabii huu. Hakuna kitu ambacho kitakuwa na matunda pasipo kunyeshewa mvua ya Roho Mtakatifu. Hakuna huduma itakuwa na matunda pasipo kunyeshewa mvua ya Roho Mtakatifu. Hakuna, ikiwa ni unabii, ikiwa ni utume, ikiwa ni uinjilisti, ikiwa ni uchungaji, ikiwa ni walimu, hakuna huduma itakayokuwa na matunda pasipo kunyeshewa mvua ya Roho Mtakatifu. Mungu anasema nini kwa watu wake? Anazungumza kwenye Yoeli ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza mstari ule wa 10, anasema, takaseni swaumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Huu ndio unabii. Anaposema kwa habari ya kutakasa, anamaanisha kuweka kitu kiwe wakfu, kukitenga kiweze kutumika kwa matumizi maalumu. Mungu anatuita kwenye kufunga na kuomba kwa kusudi maalumu, Kutuweka tuwe vyombo maalumu kwa ajili ya kazi maalumu. Hiki ndicho ambacho Mungu anatuita. Anaweka msisitizo usiokuwa wa kawaida hasa juu ya wazee wa kanisa, juu ya viongozi, lakini pia anazungumza juu ya watu wote kwenye nchi. Anazungumza na watu wote akiweka msisitizo juu ya viongozi, kwamba viongozi wana sehemu muhimu sana ya kuongoza watu katika mvua hii ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu amekusudia kutunyeshea, mpendwa mwana wa Mungu, katika nyakati zetu ambazo Mungu ametuita kutuhudumia. Wewe kama ni kiongozi wa kanisa, huu ni wito muhimu sana mpendwa mwana wa Mungu. Huu ni wajibu wako muhimu sana kwenye kanisa, kuongoza kundi. Kuna balaa kidogo ambalo limetukuta kwenye makanisa yetu katika siku zetu hizi za mwisho. Viongozi wa kanisa maskini hawataki kujibidisha kufunga na kuomba. Viongozi wa kanisa hawataki. Yaani ni nadra sana kwenye makanisa yetu kuwakuta viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, kuwa mstari wa mbele kwenye maombi ya kufunga. Ni nadra kweli kweli. Na hili ni balaa ambalo linatukumba kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mungu anatutaka watoto wake tujikusanye pamoja, tuungane pamoja katika kufunga na kuomba katika mahitaji tuliyonayo. Anatuita tukusanyike pamoja katika kufunga. Anatuita tukusanyike kama ambavyo Mungu aliwanyeshea mvua ya ushindi katika nyakati za mfalme Yehoshafati tulivyokuwa tukijifunza, katika nyakati za kina kuhani Ezra, katika nyakati za Malkia Esther, vivyo hivyo Mungu yuko tayari kutukusanya na kutunyeshea mvua ya Roho Mtakatifu. Kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, Mungu anarudia, anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Anarudia neno hili katika nyakati ambazo tunaweza tukawa tunapita kwenye changamoto kadha wa kadha kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye familia. Ndugu, maombi pekee ndiyo yanaweza akatufanya sisi tu survive. Maombi yakiambatanishwa na kufunga na kuomboleza na kulia mbele za Mungu. Kumbuka nini tulijifunza ya kwamba kufunga na kuomboleza ni vitu ambavyo vina muunganiko wa karibu sana katikati yao. Na hiki ndicho ambacho Mungu anakizungumza kwamba tukifunga na kulia na kuomboleza katika mazingira yoyote ambayo tunapita kwenye changamoto, Mungu atatunyeshea mvua ya Roho wake Mtakatifu na kutupa majibu. Katika mstari wa 15 wa kitabu hiki cha Yoeli sura ya 2 anarudia tena, Roho Mtakatifu anasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu. Mungu anatutaka watoto wa Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya Sayuni, Sayuni ni kusanyiko la watu wa Mungu, ni kanisa. Na anaposema kwa habari ya kupiga tarumbeta, ni jambo ambalo ni la wazi, ni kutangaza kitu. Ndio maana tumekuwa tukitangaza kila wakati kwenye huduma yetu. Mara kadhaa tumekuwa tukitangaza watu ambao wana utayari wa kufunga na kuomba. Tumekuwa tukitangaza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tumekuwa tukijidhabihu mara nyingi sana. Tumekuwa tukimtafuta Mungu kwenye mambo mbalimbali, na kwa kweli tumekuwa tukimwona Mungu akitenda mambo makubwa mno katikati yetu. Na nikukumbushe tu pia mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba kesho pia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaendelea na maombi yetu ya kufunga kwa kujidhabihu kwa masaa 12. Ni kushukuru wewe ambaye labda ulipata nafasi siku ya mwisho ya mwezi wa 8 na jana siku ya kwanza ya mwezi wa 8. Leo tunapopumzika hivi, angalia katika siku tatu za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, angalia angalau siku moja wapo tuungane pamoja tukautafute uso wa Mungu katika kufunga. Anasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, waambieni watu waziwazi, tangazeni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu. Hii imekuwa dhamira yangu, hii imekuwa ni shauku yangu kwamba mahali popote ndani na nje ya nchi zetu Tuweze kukusanyika kwa kadiri ya neema ya Mungu, tufunge na kuomba. Mungu atatujibu. Mungu atatujibu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa siri mbele yetu. Tukifunga ndugu, Mungu atakiweka wazi. Biblia inaweka wazi kwamba katika nyakati za kufunga ni nyakati ambazo tunapaswa watu wa Mungu kutangaza wazi kwamba twende tukamlilie Mungu katika mambo mbalimbali. Kwenye ule mstari wa 16 na wa 17, Yoeli sura 2 anasema, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa wapate juu, watawale juu yao. Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Mpendwa mwana wa Mungu, unaona kwa mara nyingine tena Mungu anatuita katika kusanyiko, katika kufunga na kuomba. Pamoja pia hapa Mungu anarudia msisitizo mkubwa juu ya makuhani, juu ya wazee wa kanisa, juu ya watumishi. Tulijifunza kule nyuma kwamba moja ya wajibu wa viongozi katika kanisa ni kuonyesha mfano katika kufunga na kuomba. Tuliliona kanisa la Antiokia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13, jinsi ambavyo viongozi walivyoonyesha mfano. Mitume na manabii kwenye kanisa la Antiokia walionyesha mfano. Ninazungumza na wewe ambaye ni kiongozi kwenye kanisa, onyesha mfano katika kufunga na kuomba. Onyesha mfano kuliongoza kundi katika kufunga na kuomba. Ni aibu mchungaji kuto kufunga na kuomba, lakini wewe unawasisitiza watu kufunga na kuomba. Ni aibu mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Na wapo watu wanafanya vitu kama hivyo, na ni aibu kubwa sana, na ni jambo ambalo linasikitisha sana sana kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa ni viongozi kwenye kanisa, wanawasisitiza watu kufunga na kuomba, lakini wao hawachukui hatua ya kufunga na kuomba. Ni aibu katika kanisa, na Mungu aweze tu kulirehemu kanisa lake. Mpendwa mwana Mungu, tunataka tunyeshewe mvua ya Roho Mtakatifu. Ni lazima tukubali kufunga na kuomba. Lazima tukubali kufunga na kuomba, ndipo tutaiona neema ya kunyeshewa mvua ya Roho Mtakatifu kwenye huduma zetu. Tutaona neema ya kunyeshewa mvua ya Roho Mtakatifu kwenye mazingira na crisis tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinatukabili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe umeahidi tena kwa unabii mkubwa sana ukisema kwamba uko tayari kutunyeshea mvua ya Roho wako Mtakatifu. Unasema pia kwamba tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali tujazwe na Roho wako Mtakatifu. Hii imekuwa ni shauku yetu kila wakati. Hii imekuwa ni kiu yetu kila wakati. Tunatamani kunyeshewa mvua ya Roho wako Mtakatifu. Hata Alhamisi ya leo Mungu, tunapoenda kukutumikia, hii ni shauku yetu. Bwana Yesu, ulivyokufa pale msalabani na ukafufuka siku ya tatu, ulitumwagia Roho wako Mtakatifu. Biblia inasema kwamba ulivyopaa juu uliteka mateka ukamwaga vipawa. Hii ni shauku yetu Baba, kumwagiwa Roho wako Mtakatifu na kuachiliwa vipawa mbalimbali ndani ya huduma zetu, ndani ya kazi yako ambayo Mungu umetuitia. Hii ni shauku yetu Kristo, tunatamani kunyeshewa mvua yako e Bwana. Ninakuomba Mungu wangu na Baba yangu, utunyeshe mvua yako Roho Mtakatifu, tunyeshe mvua yako Roho Mtakatifu. Achilia Mungu neema na karama mbalimbali za rohoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuomba Bwana wangu na Mungu wangu, tunyeshe mvua yako, tunyeshe Bwana wa mabwana katika jina la Yesu, na neema yako Mungu ya pamoja nasi. Ninaibariki Alhamisi ya leo kwa ajili ya mtoto wako anapoenda kwenye majukumu mbalimbali. Ninasimama kinyume na roho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na roho ya uharibifu kwenye ndoa hii katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na roho ya uharibifu kwenye kazi ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Ninaharibu roho ya uharibifu katika jina la Yesu. Ninatamka baraka, ninaachilia neema, ninaachilia baraka yako Mungu juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kesho kama itampendeza Mungu, ninauandaa moyo wako. Kama utapata neema nafasi, ungana pamoja nasi mahali popote ulipo, twende tukautafute uso wa Mungu katika maombi ya kufunga na kuomba kwa masaa 12 tu, Kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni. Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihilo. 0758443873. Mungu akubariki.